Ukimwangalia Mac Voice mwenyewe, nilikuwa moja kati ya watu ambaye nilishawahi kufanya habari yake. Tulimtafuta, tukaenda mpaka studio. Kwa kipindi kile yeye mwenyewe Mac Voice alikuwa anakataa. Anasema mimi siishi studio, mimi silali studio.
Kwamba halali studio.
Lakini sisi watoa habari tulikuwa tunamtafuta ili kama kuna ambalo linawezekana basi asaidiwe, atafutiwe hata nyumba, lakini yeye alikuwa anakataa. Maana yake ni kwamba jamani, maana yake ni kwamba sasa kwa nini unaficha siri?
Alikuwa anaficha siri, alikuwa anaficha siri.
Na leo hii kuna nini mpaka utoke hadharani yeye mwenyewe kwa macho yake na mdomo wake aseme? So ni jambo la kujifunza wasanii, wadogo zetu wachekeshaji, unapofikwa na sisi watoa habari tukakuuliza jambo, kuwa mkweli, sema tu. Wajua wakati mwingine haya mambo ukizungumza ukweli yanakuwa yanasaidia, yanakusaidia hata wewe mwenyewe msanii. Ndio.
Sawa bwana Damai, tumezungumza mengi sana bwana. Yalianza kwa Harmonize na Diamond, masuala ya Rebo bwana. Tumeona tena yamekuja mdogo wako Rayvanny na Mac Voice. Story ni nyingi sana. Maimartha wa Jesse, wewe ni mtu ambaye unapendaga unasema no research, no right to speak. Rayvanny na Mac Voice, swala lao najua utakuwa umeliona na umelisikia. Binafsi wewe ambacho umekiona kwa Rayvanny na Mac Voice ni kipi, na pengine unaamini Rayvanny alikuwa anamnyanyasa kiasi kile Mac Voice mpaka kukosa sehemu ya kulala? Changamoto.
Akiambiwa tu anapunguza.
Natosha.
Haya, haya.
Mtetezi wangu Yesu anaishi leo,
Kama unasema inatosha.
DJ, hello, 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 DJ, DJ,
mtetezi wangu yu hai, mtetezi.
Dakika tatu tu tunamalizia.
samahani, punguza sauti kidogo,
Tunamalizia tu. Tunamalizia tu.
zima kabisa.
Naam.
Sawa, tuendelee. Swali tulisha ndio.
Okay, okay.
Unaamini Rayvanny anaweza akashindwa kumlipia hata chumba cha shilingi 50,000 Mac Voice mpaka kulala studio kwa kipindi chote ambacho alikuwa kwenye lebo ya Next Level?
Kwa ishu ya Rayvanny na mwanamuziki wake, unajua mguu unaoingilia ndio huo huo unaotokea. Kwanza inawezekana kabisa jinsi walivyokutana inategemea walielewana nini. Alafu baada ya hapo kipi ambacho kilikuwa kinafanyika, mapato alikuwa anaingizaje? Kwa sababu ukimwangalia ni msanii ambaye hata viewers kule YouTube alikuwa nazo za kutosha. Kiukweli hamna msanii kwa sasa ambaye unaweza ukamdanganya asione kwamba ana views ngapi, show kaitwa wapi na wapi. Tulikuwa tunamuona Mac Voice anaitwa kabisa, anaitwa huku, anaenda huku. So for this, mimi ninachoona kuna uzembe pande zote mbili. Na licha ya hapo pia inaonekana muziki pia hauna hela hiyo. Hauna hela hiyo. Na kwa mtu kama Mac Voice tulikuwa tunamtafuta sisi watu wa habari, tunamfuata mpaka kwenye mastudio tulielekezwa, tukaambiwa huyu anaishi studio. Kwa simu alitukatalia kabisa kwamba yeye anaishi studio. Kwa nini sasa hivi anazungumza kwamba anaishi studio? Nini kimemkuta? Basi kama ana maumivu pole yake, lakini anatakiwa akumbuke. Na msanii yoyote, mwanamuziki yoyote, unatakiwa ukumbuke pale unapopatwa na shida ndio unatakiwa uzungumze ili usaidiwe. Huenda labda alijua akiendelea kuwa mvumilivu, ipo siku atakuja kuwa kama Rayvanny mwenyewe au la. No, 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 no. Mipangilio inaanza chini, inageuka mti, matawi na matunda. Tuhakikishe kuanzia wachekeshaji au wasanii, anza kujipanga we mwenyewe, waigizaji, kuanzia chini. Hata ukikutana na mtu ni rahisi kuchanua hivyo. Ndio.
Hivi kumbukumbu zako ujauzito wa Zuchu sasa hivi una miezi mingapi?
4 inaelekea 5.
Inaelekea minne.
Ya, 4 inaelekea 5 hivi.
Maana ulimwengu anaweza kusema Damai wewe hilo tumbo mbona tulioni kila siku?
Mimba ya miezi 4 kuelekea 5 haiwezi kuwa tumbo kubwa. Mimba ya Zuchu miezi 4, 4 kama na wiki moja hivi na siku 2 au 3 ujauzito wa Zuchu. Na ni wakati sasa wa kumtakia kila laheri. Mimba inampendeza, anakuwa mcute mzuri Bi Zuchu. Ale mboga za majani kwa wingi, matunda, tembele bila kukosa. Hivyo.
Ya, aongeze damu kwa wingi.
Ulitupa kodi ya Wema Sepetu pia ibilishi na wenyewe huko.
Ndio. Kwa habari nilizonazo, wewe hukuona kitumbo alivyovaa nguo nyekundu ile? Mambo ni lele lele. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Sisi tupo hapa kwa ajili pia ya kutakiana kila laheri. Ifike wakati sisi wote ni Watanzania, sisi wote tunapenda mambo mazuri, na unapowatakia wenzako baraka na wewe zinakufikia hivyo.
Tumalize kwa Mac Voice Damai, turudi hapo kidogo. Kwa aliyoyazungumza Mac Voice na kilichoendelea, unahisi amekosea sana kutoa siri za kambi hata kama ni kweli au sio kweli?
Mac Voice hajakosea, ila amechelewa kutoa habari. Bwana, nchi hii au jiji hili la Dar es Salaam lina watu wenye roho nzuri. Mtu kuamua tu kukupangia nyumba ya 300,000 mwaka mzima, jambo dogo sana. Angetakiwa anapopata shida hapo hapo azungumze. Wajua Mac Voice anaimba vizuri, ana nyimbo nzuri, zimewabariki watu wengi sana. Anapata tatizo. Mimi nilivyosikia kwamba baada ya kuhama kuishi studio akaanza show zake za chaka tu chaka. Baada ya kutoka hapo akaanza kuishi na mwanamke, amekula ugali mwenyewe na ubwabu wa mwanamke wake mpaka kanenepa.
Tumeambiwa alipata mshangazi.
Nimeambiwa na mimi alipata mshangazi. Mwenyezi Mungu amfanyie pesi.
Kwa hiyo inawezekana Mac Voice ni stress za kuachwa pengine na mshangazi umeingia mitini.
Kwa alikuwa analelewa.
Kwa kuachwa sidhani, lakini tu alikuwa anaishi na mshangazi.
Na maana alikuwa analelewa.
Ndio inavyosemekana, ni mashavu yale. Mashavu hayakutoka kwa Rayvanny jamani, yakatoke mtaani. Mimi namtakia kila laheri. Ni kijana mzuri, anaimba vizuri.
Pengine mama, kwenye hili ambalo linaendelea sasa hivi, labda ujaribu kunena jambo, kwa sababu kwa mujibu wa Mark mwenyewe alisema alipata nafasi ya kumtafuta kaka Rayvanny, lakini wakashindwa kuzungumza na kuelewana. Pia alipata nafasi ya kwenda Basata, lakini mambo yakawa mengi, alizungushwa sana, mwisho wa siku hakupata kabisa nafasi ya kusikilizwa. Pengine zungumza neno na Rayvanny kwa sababu ya hili ambalo linaendelea, linamchafua, linamshusha. Ukiacha tu kumchafua na kumshusha, pia linafanya tuone watu wenye lebo wameshindwa kuziendesha lebo zao. Aliyepatia kuendesha lebo yake ni Diamond Platnumz peke yake, japokuwa walitoka na maneno yakawa mengi huku nje. Nena jambo.
Nikukosoe tu, hata Diamond Platnumz yenyewe inaonekana jambo la lebo sasa amelitupilia mbali. Kabaki na girlfriend wake, kabaki na nani yule. Kwa hiyo inaonyesha wazi kwamba sio mchezo kumiliki lebo, yeah, of course.
Lebo zishawashinda.
Lakini ukituambia jambo la Basata kwa kweli no, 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 hatuna uthibitisho. Tungetakiwa tuonyeshe mambo kwa shahidi. Lakini pia kwa Rayvanny sioni makosa yake mimi. Kuna wakati sasa kama yeye alikuwa haingizi hela angemlipaje? Lakini ukiangalia zile viewers unaona pale kuna mshiko ulikuwa unapatikana. Ni jambo la kujifunza.
Okay.
Ni laana kung'ang'ania pesa ya kijana wa mtu. Yeye akaenda kulala hana hata shilingi 10, wewe una 100,000 yake. Kwa kweli ni laana kubwa. Kwa hiyo kuna kitu cha kujifunza hapo. Sio jambo jema, jambo baya kabisa.
Wakae chini. Wakae chini wazungumze. Wakae chini wazungumze.
Wakae chini wazungumze, kila kitu kinawezekana.
Okay. Sawa. Mimi nikutoe huko bwana. Kuna mambo ambayo yanaendelea. Mungu nisamehe, tumefunga bwana. Inasemekana Ndaro na Asma, kuna namna, kuna vitu labda inasemekana vinaendelea.
Ndio. Kwa Ndaro na Asma kuna kitu kinachoendelea. Habari ya msingi ni kwamba Asma amerudiana na Ally Kamwe.
We, usiniambie.
Habari nzuri kabisa, Asma amerudiana na Ally Kamwe. Na ndio maana hata kipindi kile wakati anafungua lile duka letu kubwa la Asma Staples aliamua mpaka kumwalika Ally Kamwe. Kwa hiyo wana mahusiano mazuri, wamerudiana na ni habari njema kabisa kwetu sisi wa Tanzania.
Ally Kamwe. Ndio.
Hayo ndio mambo tunayoyataka sasa.
Na huu mwezi wa Ramadhani pengine Ali afanye jambo.
Mashallah.
Swala la ndoa lifanyike hapo kwa sababu mke sikashaacha.
Umeona eh? Ally Kamwe ni kijana ambaye anajielewa, kijana smart sana. Naamini kuna ambacho atakifanya, si bure.
Okay.
Ya, na napenda kuwatakia kila laheri. Asma mtu mzuri, Kamwe mtu mzuri. Kama haya yanayozungumzwa ndiyo ambayo kiukweli nimefurahi sana.
Lakini kama unakumbuka vizuri, sababu ya Asma kutetereka ilikuwa ni ndoa ya Ally Kamwe. Pengine Kaomba omba msamaha mingi nini au kawekeza kwenye duka pale, ndio maana hata kurudiana ikawa sio shida shida kidogo.
Asma naye chuma, akisimama kama anatembea, akitembea kama amekaa, akikaa kama amesimama, hatari.
Usina. Yeah. Chuma kikali kile. Vitu vile.
Kuanzia sura, shepu, mguu, sauti, yani
Chombo ya fundi.
ase chombo ya fundi. Kwa hiyo kuna namna ambayo hata pia Ali ameelewa.
Okay.
Ni jambo jema kikweli.
Sawa sawa.
Yes.
Lakini kwa mambo ya Ally Kamwe, mara leo huyu, kesho huyu, kesho kutwa huyu, anaweza kweli kudumu na Asma? Maana kashampiga tukio la kwanza. Na Ally Kamwe tunamjua ndugu yetu, eh?
Mimi kwa Kamwe nakumbuka ni alikuwa na ex wa mkewe, yule mkewe ambaye ni ex. Baada ya hapo habari zake nilizonazo ni za Asma. Sasa nikipata zingine nitazileta hapa, lakini nilizonazo ni hizo tu. Kwa hiyo namuasa kijana wa Kiislamu, handsome boy wa Yanga, atulie kwa Asma huyo huyo.
Mambo mengi yasi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.